Tabata voices.
Kaichapa kukupenda, kaichapa kukupenda, goosebumps zikantoka.
Ile fitting sasa.
Ehe, kukupenda kaichapa fitting na matching hatari.
Ah. We mzee, noma sana. Time ya off air, ladies and gentlemen. Tunapiga story zote hapa kuhakikisha kwamba tunakupatia kila ambacho haukifahamu, na hapa sisi huwa tunaanzisha afu wengine wanafuata, eh?
Yes, of course. Kupitia Instagram account yangu nimepost kipande cha video nilichokuwa naimba wimbo wa msamiati twende wote na Dayo.
Hey. Jipe mashavu, jipe mashavu, jipe mashavu.
Ni off air inawapa.
Ni time ya off air. Jipe mashavu.
Kama hujakiona hicho kipande, zama @FebruaryOmari pale Instagram utakiona. Kuna wadau wengi sana wamekuja kucomment na nini, ila kuna comment moja nimeipenda ya mchizi wangu anaitwa The Peach. The Peach kanaambia wanataka nikusomee comment ya The Peach.
Ah, twenzetu.
Sawa, The Peach kupitia hiyo post yangu ambayo naimba kipande cha wimbo wa msamiati twende wote, yuko na Dayo, kaandika hii yote ni kuujuza umma kuwa una talanta nyingi ndugu DDO. Sasa DDO kirefu chake achana nacho, baki tu na kwamba unaonyesha una talanta nyingi. Tuko wengi wenye talanta nyingi.
Na haikatazwi pia. Na unayezungumza naye pia hapa, your boy Loco but pia unafahamu.
Ana talanta nyingi pia.
Za kutosha. Sasa kuna hizo skills ambazo unapita darasani kujifunza kwa maana ya kupata ujuzi, ama unaenda darasani kufuta ujinga, alafu unakuwa na uprofessional kama wadea pale, alafu kuna ile kwamba umezaliwa nao, kwamba hiki ni kipaji nimezaliwa nacho.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Wewe unajivunia kipaji gani ukitoa utangazaji ambacho uko nacho tofauti na ndio hicho cha kuimba?
Si ndo hiki cha kuimba? Lakini pia mimi mchoraji mzuri tu. Yaani mimi nahisi kwenye arts huko niko vizuri. Muigizaji pia mzuri sana, anafanya dubbing vizuri sana. Kifupi naitumia sauti yangu vizuri.
Hongera sana.
Ehe, asante sana. Sasa speaking of kuwa na vipaji vingi, Rammy Galis tunamjua vile ambavyo ni mbadi kwenye kuigiza, mchizi wetu kichizi.
Multi-talented boy.
Yule ni multi talented, multi character pia, kwa sababu mchizi ana hivi ndege inaendeshwa inafanyaje?
Anapaisha.
Ni rubani kifupi. Mambo ya kuendesha na kupaisha tuachie wanaojua.
Yeah.
Ushanielewa eh? Anapaisha ndege pia kwa maana ni rubani mzuri. Tena tumeona vile ambavyo tukipita kwenye pages zake tunaona. Tunajivunia kuwa na mwana sanaa lakini pia ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo vitu.
Bwana, ukimzungumzia Rami ameshiriki kwenye kiwanda cha filamu kwa muda mrefu sana na deserve your respect kwa sababu anafanya makubwa. Kuna movie kama Red Flag ambayo ilikuwa ni kama ilifanyika kama romantic comedy fulani pia. Watu wakawa na enjoy.
Cha usiku, kuna cha usiku, my favorite one.
Yeah.
Yuko na Shamsa Ford. Noma na nusu. So
Last time alikuja hapa kupitia Planet Bongo, nafikiri ni mwaka uliopita, akazungumza the way ambavyo ana feel proud na kazi ambayo anaifanya kwa sasa hivi kwa maana ya rubani, lakini pia kazi ya filamu ambayo anaifanya. Na tunavyozungumza sasa hivi ameendelea kujikita zaidi kuhakikisha kwamba anaitetea tasnia ya filamu Tanzania kwa kuwekeza zaidi kwenye masuala ya production, quality na vitu kama hivyo, kwa sababu tukiwa tunapiga story kuhusiana na Azam TV Professional, huwa tuangalie movie ambazo hazieleweki, hazina quality, huwa hazionekani pale Azam TV, huwa hazitokei.
anaifanya na Yeah. Oh yeah. Hasa nini?
Kwa hiyo Rammy Galis ni miongoni mwa watu ambao wana invest pia kwenye upande huo, lakini kitu ambacho kimenishangaza hivi karibuni ameonyesha kuinvest kwa maana kuonyesha love yake kwenye kiwanda cha filamu, kwenye production zaidi.
Kwa filamu. Yeah, of course. Anapaka kampuni yake unajua eh.
Yeah.
Sasa unajua marubani ni watu ambao huwa wanatumia akili nyingi kwenye kuhakikisha ndege inapaa fresh and stuff, na huwa wanakuwa very busy kwenye zile routes zao na vitu kama vile pale.
Kabisa.
Mchizi najaribu kuwaza ratiba zake zinakuwaje kuhakikisha mambo yake ya angani yanakaa sawa na huku kwenye mambo ya filamu pia kunakaa sawa. Tumemcheki Rami, tunaweza tukajifunza kupitia yeye anawezaje kumanage hizi ratiba zake hususan za masuala ya anga and stuff. We have Rammy Galis.
Na au pengine amequit, ameachana na urubani.
Hapana. I don't think so.
Yeah?
I don't think so. Let tumsikilize.
Inawezekana bana, akawa ameachana na urubani alafu ratiba zake nyingine zikawa zinaendelea. So atuchane hapa Rami kwamba hizi ratiba anazigawa vipi mwanetu?
Ratiba zangu na maisha yangu katika ukurasa wa anga hautaathirika kokote, na sio kwamba eti ninaacha moja nikafanye kingine, hapana, bali ule muda ambao ninao mdogo, basi nitaichangia katika hii kampuni yangu, na sio kwamba nitaweza kufanya kazi katika tamthilia kama zinginezo nilizowahi kuonekana. Kwa hivyo tayari nina watu ambao nyuma yangu wanaisimamia, wanairatibu ratiba zote na program zote ambazo zinahitajika kufanyika na mimi, na si kwamba eti mimi ndo nafanya kila kitu, hapana. Na kama unavyojua kwenye kampuni kuna management ambayo inafanya vitu vyote, hasa katika kunisaidia majukumu yangu mengine.
Mimi nikajua ameachana na masuala ya urubani ili ajikite zaidi kwenye investment ya production ya film, kwa sababu tumezungumza muda mrefu sana, hata kwenye muziki tunahitaji production ambayo ina quality, kwa maana ya audio kali, Video kali. That's why pia watu kama hao wanaendelea yeah.
Yes. Mixing kali and stuff. Sasa sio rahisi kuacha kitu ambacho nakipenda kwa sababu ya kuwa na kitu kingine cha ziada of a banel. That's why wewe hujaacha kuchana na uko hapa unatangaza na unafanya poa sana. You are doing good, my dear you kwenye kuchana na kutangaza pia.
Nani? Kwenye nini? Ah, wewe umesema.
Mimi ndo nakwambia sasa, mimi ndo nasikiliza.
Msemaji wangu kasema.
You are doing great kusema ukweli na haujaacha. Au vipi bana?
It's not a bragging when you have it, by the way. Thanks a lot. Shout out sana kwa Mkogoti. Bana, kitu ambacho mimi najaribu kukizungumza ni kwamba tasnia ya filamu kwa namna fulani hivi ni kama hapa katikati imekuwa iko chini hivi, kwa maana ya kwamba ile morali ambayo walianza nayo ama kuipush watu kama kina marehemu Steven Kanumba, mwanetu Jeff, unamkumbuka Jeff?
Ili dorola fulani namkumbuka sana.
Ray Kigosi
Aha.
almaarufu kama Jeff. Back in those days kuna michezo kibao ilikuwa inaruka ile kama Sayari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni kitu fulani poa sana ambacho investment inaenda kufanyika kwa ajili ya kuokoa pia kiwanda chetu, kwa sababu tulishai kuvuka boda pia kufanya international movies ama film kutoka nje ya mipaka Tanzania.
Tuenda walienda Nigeria.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinahitajika pia, sio tu kwenye film, kwenye muziki pia, kwa sababu tunauzungumza hapa Planet Bongo.
Speaking of investment, mchizi wangu Harmonize ana invest sana
Tena kwenye muziki eh?
na mapenzi.
Ana invest
Ana invest mno muziki na mapenzi. Sasa kwani hujanielewa?
as a professional, ukiinvest kwenye mapenzi unavuna nini?
Unavuna upendo
Kwa sababu investment lazima ikupatie feedback baadaye.
matokeo, si ndio? Unavuna upendo kuinvest kwenye mapenzi, unavuna upendo, kwani kuna shida?
Okay.
Sasa mchizi wangu ana invest sana. Nimekutumia ile, mbona hujanijibu? Ile video ya Kajala 3. Sipendi hizo tabia za dharau.
Sasa mimi nijibu kitu gani pale?
Kwamba umeona hata ungejibu simu.
Yaani investment za Harmonize mimi nizijibu kwamba ameinvest kwenye mapenzi?
Mimi haujifunzi kitu kwa Harmonize.
Hapana, haja ni inspire ba.
That investment haujifunzi.
Hapana.
Ah, oya utachelewa sana mchizi wangu. Ndio maana kumbe hunaga ex.
Yaani
Huwa huinvest. Wewe unasemaga huna ex, wewe ufanyagi investment. Sure, I'm telling you, ufanye investment my ex wanapatikana.
hapana, mimi sifagilii hizo masuala ya za maex sio ni nini?
Ndio maana hukunijibu. Kwa mimi kutumia bando langu kutumia that video ambayo ina trend huko duniani like Kajala 3 ya hapa, hujanijibu kumbe kwa sababu upendi anachofanya mwenzako.
Kwa hapana, so spending investment kama zile mimi huwa sifagilii.
Investment zile. Shida nini? Kuinvest kwenye upendo ufagili.
Investment gani zile? Au ule sio upendo.
Ile ni nini? Ni ufujaji.
Taa ubadhirifu wa mali ya
Oya, kama mtakuwa mmepita kwenye mitandao ya kijamii mtakuwa mmeiona hiyo Kajala 3 inatembea barabarani and stuff na Defender, ile Defender, ile sio range, ile ni Defender.
Range flat ni defender ile. Yeah, defender. Ah, nitaka kusema range zile 1 and 2 eh. Eh.
Aseme kuja ya tatu washikaji zangu, na tunajua ya kwanza na ya pili ilitoka kwa Harmonize moja kwa moja, na sisi tukasema ya tatu pia imetoka kwake, na tumezidi kuthibitisha kwamba hii ya tatu imetoka kwake kwa sababu hata DJ wake pia ameposti 7, hujaiona pia?
Nani 7? Ah bana.
Na sikukutumia kwa sababu ile video kunijibu. 7 pia ameweka Insta story ile Kajala 3.
Aha.
Ehe, unataka kujua aliandika nini kwenye Insta story?
7 anasemaje tena? Au amejitoa Konde Gang kwa mara nyingine tena?
I do really love the shemeji kama huyu. Shemeji kama huyu nampenda, ana support harakati za mchizi.
Ehe.
Ehe, 7.
7 anasemaje 7?
Huyu hapa, okay. Amepost na video vizuri kabisa. Ameandika ila Kajala na Konde, afu aka hands up mikono miwili juu ya ile video ya Kajala 3 au vipi bana, eh? Kuonyesha kwamba ni kweli hii ya tatu imetoka kwa Harmonize.
Yeah. Sasa mimi acha nizungumze na 7.
Unataka kuzungumza nini?
Wewe 7 mzee wangu, wewe unajua kinachoendelea. Kama wanaigiza ndugu zetu wewe unajua, na kama kweli wamerudiana utakuwa unajua kwa sababu wewe ni official DJ wa Harmonize na michongo yote ama misele yote ambayo anapiga. Unajua sisi wanaume.
Na lazima atakuwa anajua kwa sababu hii Insta story kaandika ila Kajala na Konde.
Yeah. Da.
Sasa 7 ukigoma tutakuwa na mashaka naye tumcheki.
Atuambie hapa 7 kwamba ni kweli Harmonize na Kajala wamerudiana official.
Taarifa watashare wenyewe. Mi nilikutana na video kama ambavyo umekutana na wewe, mi nikaona ni noma sana, kaja sijui nikaipandisha kusherehesha tu mitandaoni, lakini kama kuna chochote kitu obviously wao wawili, mmoja kati yao anaweza akasema au kwa kupitia mitandao yao ama kwa njia nyingine yoyote ambayo ni rasmi. Mimi siwezi kurasimisha mahusiano kasema bado wamerudiana ama hii inahusiana hivi, inahusiana, ni ngumu sana. Hawana noma wale, ni wakutana wanasalimiana tu fresh, nadhani washakutana kama unakumbuka, Salimiana tu, hawana noma yani, no, hawana shida yoyote. Kwa hiyo kumzungumzia hapa kwenye wimbo, na ule wimbo alimwimbia yeye ni wimbo ulikuwa unaitwa Mtaji. Kwa hiyo obviously ndio maana labda pia alimtaja, lakini kama kuna kitu kingine chochote, maybe ni kuna namna ambavyo mambo ya mahusiano yamerudi ama nini, yeye mwenyewe atazungumza, mnamjua, atazungumza kwenye kupitia kwenye akaunti zake na nini.
We Seven, Seven anajua kila kitu bana.
Tulosoma Cuba tumeelewa.
Umeelewa kwamba na wamerudiana.
The love is real. The love is manake wamerudiana.
Okay. So inasubiriwa ni kama official tu Harmonize aweze kupublish kwamba oya, gang limerudi pale.
Sema nime announce. Si ulimwona lakini kwenye show ya juzi alisema tutagombana Kajala, mimi na Kajala si tutagombana, mwisho siku ndo tunaopatana na nini, afu ndo hii hapa Kajala 3 imetokea.
Ndo wale wagomba nao afu wapata nao, sio?
Ni yeye na Kajala, afu hii hapa namba 3 imetokea. Asa nimezungumza vile ambavyo nimependa ushemshem wa DJ7, eh?
Lakini mimi pia niliwaona pande za Mikocheni pale.
Uliona nini?
Kajala na Harmonize pia walikutana wakasalimiana.
Au uliwaona eh?
Squad na sikuruhusiwa tu kutoa taarifa.
Ndio maana nilitoa hapa sasa hivi.
Ila kwa sababu 7 ame clear hiyo the air kwamba tusubiri official statement.
Issue ni kusubiri tu official.
Ila watu washapiga tiki ya blue verified.
Haki ya Mungu. Sema najaribu kuwaza kazi ya mashemshem.
Sema mashemeji kama wana kazi ya kufanya hivi.
Wana kazi ya kufanya. Katoka Poshi walimshangilia. Alikuja Sara walimshangilia. Kajala kaja akatoka wakaumia, walimshangilia wakaumia, sasa hivi wanamshangilia tena. The Kajala is back. Hivi hii DJ7 ikoje? Kwa nini mashemeji mnapitia changamoto zipi?
Na mashemeji ni kwamba kitu ambacho waga tunakipenda kutoka kwa mashemeji, mimi binafsi kitu ambacho nimejifunza na nakipenda kutoka kwa mashemeji ni kwamba yani mwana anapozingua, akizinguana na bebe yake, basi yule bebe pia wanampiga chini.
Wana support. Wanampiga chini ehe. Sasa
Na yule bebe akirudiana na mchizi au akitafuta mwingine, sema mashemeji wanakuwaga wanafiki sana.
wana join the love. Ushanielewa? Tumsikize shemeji kwanza DJ7.
Yeye yuko upande gani? Au anafurahia au vipi?
Yuko upande gani na anafurahia au vipi? We have DJ7.
Sisi Konda alipo na sisi tupo, kama CCM na mama vile alipo tupo. Kwa hiyo sisi hatumchagulia, atakapokuwa ndo sisi tutakuwa hapo hapo, si unajua.
Mimi nikakuletea defender kama ile pale, hautodeka.
Sasa umesema hutaki kuinvest defender hiyo. Wewe ogopa matapeli.
Sasa ndo naanza kujifunza kutoka kwa Konde Boy.
Wewe unanidanganya live mchana loud and clear kutokea hapa, huwezi kuinvest, ushaniambia.
Sema Konde Boy anawainspire sana vijana waendelee kuzitafuta pesa.
Kasoro wewe lakini.
Mimi na njia zangu. Konde Boy hawezi kunipoteza kirahisi namna hiyo. Yaani kizembe na mimi tupotee. Kuinvest 1 and 2 alafu defender.
Kuna tatu tena hii hapa.
Noma.
Kwa hiyo jifunze kitu kabisa kwa Konde Boy.
Hapana.
Tabaki hivyo hivyo mimi nakwambia.
Kufanya nini?
Kukosa maex.
Sasa maex ya kazi gani?
Wana kazi. Oya, maex wana kazi.
Kwa kudeka.
Trust me or not.
Kwa kudeka.
Kazi wanayo. Sasa wewe historia yako itakuwaje?
Niwadekeze. Sema mabinti wengi wanachanganya kitu kimoja, eh? Ukisikiliza mfano kama ngoma deka ya kwake Harmonize, anakuambia umetuma kalaki tu, afu unalalamika, unadai chenchi na nini na vitu kama hivyo, na wakati kuna watu wana invest hizi Defender, Range Rover 1 and 2 na vitu vingine, alafu watu wanakausha.
Anazungumza na nyie sasa.
Unaona kuna vijana wengi wanaingia sehemu mbaya kabisa.
Kuingia sehemu mbaya kwa maana kutamani kuishi maisha yale wakiwa hawana uwezo.
Kama waamini muulize professional. Wewe unafikiri kwa nini sasa hivi kumekuwa kuna idadi kubwa ya vijana ambao wanaishi na mishangazi?
Ndo kutaka kuinvest.
Sasa kumbe ni mama ile.
Kwa hiyo unachukua kwa shangazi na invest huko kadogo dogo. Sasa mashangazi wana moyo sana wa upendo.
Yeah. Yeah, kabisa. Lakini pia vijana wana moyo pia. Kuna kijana wangu mmoja wa Iringa pia ndio mambo yake haya.
Planet Bomb, Planet, Planet Bomb, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita, nachokipata fulo ni bata. Planet Bongo. Kama.